Niseme sina sababu kubwa sana ya kujitambulisha, lakini pia mimi nichukue pia nafasi hii kumtambulisha mgeni ambaye nimeambatana naye. Ni katibu wangu wa chama cha wamiliki wa daladala Arusha, anaitwa Isaac. Simama upungie mikono.
Kwa pamoja tunaweza.
Asanteni ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze kwa hatua ambayo mmeifikia siku ya leo. Ninaamini hakuna uchaguzi mdogo. Uchaguzi ni uchaguzi. Uchaguzi wa aina yoyote ile manake ni uchaguzi mkubwa. Leo hii mnaenda kuchagua kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa madereva wa daladala Arusha, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na mimi mwenyewe. Ni wasihi, hii nafasi ni kubwa sana. Naomba mnisikilize kwa makini kabisa kabisa. Hii nafasi ni kubwa kuliko kama mnavyofikiria. Kiongozi ambaye atachaguliwa leo ndiye ambaye atachagua mambo mawili, ama kuiendeleza DDA ama kuiua DDA. Maana yake kiongozi mnayeenda kumchagua leo, yeye ndiye anayebeba maono ya madereva. Kwa hiyo ni wasihi, nirudie tena, ni wasihi tuende tukachague kiongozi ambaye tunaamini kwamba anakwenda kutuvusha, kiongozi ambaye tunaamini kwamba anakwenda kutupigania. Jukumu hilo liko mikononi mwenu. Wanasema maisha ni kupanga, maisha ni kuchagua. Kwa hiyo nyie ndio mtakaopanga siku ya leo, nyie ndio mtakaochagua siku ya leo kwamba ni maisha yepi ambayo mnaenda kuyaishi na DDA. Mnafahamu mimi nilifanya kazi kubwa sana, ni kazi kubwa sana nilifanya, lakini wanasema kila jambo lina kusudi kwa Mungu. Japo maneno mengi yanasemwa, nichukue nafasi hii leo kuwaambieni. Japo maneno mengi yanasemwa kuhusu Kibosho, lakini katika hali ya kawaida nataka tuulizane tu, ni jambo gani baya kabisa kabisa Kibosho alilolifanya kuhusu madereva? Mimi ninaamini hakuna, sababu nilifanya kazi kubwa sana kuitoa DDA chini mpaka kuifikisha ilipo, na mpaka chama cha madereva kikawa na nguvu kubwa. Hiyo kazi nilifanya kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ama kwa mimi mwenyewe binafsi. Hiyo kazi nilifanya. Kwa hiyo ninaamini hakuna dhambi kubwa yoyote ile ambayo nimeifanya ambayo leo Kibosho anaweza akasema vibaya. Lakini niwapeni faida za mimi kuwepo kwenda sehemu nyingine ambayo nimekwenda. Mmiliki na dereva hawana tofauti ya aina yoyote ile. Tofauti yao ni ndogo tu, kwamba huyu anamiliki, huyu anaendesha. Sawa. Huyu anaajiri, huyu anaajiriwa. Lakini inapofikia sehemu ya kuzungumzia vyombo vya usafirishaji, maana yake wamiliki ndio wanaovizungumzia. Mmiliki anapozungumzia chombo cha usafirishaji, chombo chake, maana yake anamzungumzia dereva. Nimeamua kuambia ya ili myaelewe. Sawa. Kwamba nafasi nilionayo ni kubwa zaidi kuliko hii. Dereva ana mipaka ya kuzungumzia tasnia ya usafirishaji, lakini mmiliki hana mipaka ya kuzungumzia tasnia ya usafirishaji. Na labda niseme, sisi kama wamiliki lengo letu ni jema, mipango yetu ni mizuri kabisa kabisa Kuhusu madereva, na mnafahamu changamoto iliyoko kati ya madereva pamoja na wamiliki. Mimi nimehudumu sana huko. Madereva hatukuwa na sehemu ya kwenda kuzungumzia changamoto zetu wakati tunazipata, hakuna. Lakini labda leo niseme madereva mtakuwa na sehemu ya kwenda kuzungumzia changamoto zenu, kwa sababu tayari kuna uongozi ambao unavisimamia vyombo vya moto. Ndio malengo makuu, tofauti na ilivyokuwa awali. Awali tulikuwa tunatumia nguvu kubwa, labda niseme na uwezo wa mtu mmoja mmoja, sawa. Lakini uwezo wa mtu mmoja mmoja maana yake ulichukua pia na kunini, kuisaidia taasisi, sawa. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni kuzungumza kati ya taasisi na taasisi. Maana yake sasa madereva watakuwa na nafasi ya kuzungumza na wamiliki, wamiliki watakuwa na nafasi ya kuzungumza na madereva, na kuna taratibu nzuri tu labda ambazo tunazitengeneza. Niwatoeni shaka, sawa. Na yazungumza haya ili myaelewe. Ndugu yangu unayezungumza huko muda ni kwa faida yenu. Nataka nirudie tena, mtachagua mambo mawili, sawa, ama kuiua DDA ama kufanyaje? Kwa sababu nimehudumu kwenye nafasi ya uongozi, nimehudumu kwa gharama kubwa sana. Hatutaki DDA ife, tunataka DDA kuitoa pale ilipo kuipeleka sehemu nyingine. Ndio mawazo yetu. Baada ya kusema hayo, mimi niseme niwashukuru sana, niwatakie uchaguzi mwema. Asante.